Hapa katika hijabu, naomba nitumie fursa hii kusema hivi, hijabu sio ushungi peke yake. Yaani leo kuna mtu anavaa jinzi, jinzi limembana, amevaa na kiblauzi, alafu juu anavaa ushungi, asema mimi niko ndani ya hijabu. Hijabu ina masharti yake, chukua hayo masharti. Sharti la kwanza ni lazima ile nguo imstiri mwanamke mwili mzima, mwili mzima. Sharti la kwanza. Sharti la pili, ile nguo isiwe ni nguo ambayo ni TV, inaonekana kwamba mtu akitazama hivi anaona yaliyomo ndani huko. Sharti la tatu, hijabu inatakiwa iwe ni nguo ambayo haikamati mwili. Leo kuna vibaibui vinashonwa vinaitwa Islamic fashion. Mwanamke akivaa unaona mituno ya mwili wake, sehemu ya kifua imejaa, sehemu ya kiuno chake unaiona. Hapo umevaa baibui, lakini bado baibui lako halihesabiki kwamba ni hijabu, kwa sababu limekuchora. Yatakikana ukitembea barabarani mtu asijue huo ndio mkono wako, asijue hilo ndio bega lako, asijue hilo ndio kifua chako, aone ni nguo tu imemfunika vizuri. Kadhalika iwe ni nguo ambayo haina mapambo yenye kuvutia. Yaani kuna mtu leo anakwenda kununua ile manguo, hata hayakatazwi, vaa ndani, mvalie mume wako ukimadera. Mwanamke wa Kiislamu hawezi kutembea na dera bwana, makwapa wazi. Umevaa manguo yaliyodariziwa yale yanameremeta, unamvalia mume wako. Sasa yuko pale karudi kazini, unamvalia manguo yanameremeta yale, unamletea chakula. Lakini huwezi kupita mtaani kwenda sokoni umevaa madera yanameremeta. Wewe kufanya hivi ni makosa, kwa sababu unawashawishi watu waje wakutongoze, unawashawishi watu wakufuatilie. Na wanawake wengi wamefungua mlango huu wakajikuta wameingia katika matatizo. Mwanamke akivaa hijabu kama hivi, hata wale wahuni wanaogopa, kwa sababu hamjui yuko vipi, sura yake ikoje, yeye anaona macho tu. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linatakiwa lizingatiwe. Jambo lingine ni masala ya ile nguo anayovaa mwanamke ahakikishe asiitie uturi. Jamani, mwanamke wa Kiislamu, mwanamume kwa mwanamke hatoki. Kuna mtu akipishana na wewe, akipishana na mwanamke akakutana na uturi, yule bwana anachanganyikiwa. Kila anapokwenda ukuta nzima anamfikiria yule mwanamke aliyekutana naye alijipulizia uturi. Mwanamke wa Kiislamu hakatazwi kujitia manukato, lakini haya manukato anajitia akiwa wapi? Akiwa nyumbani kwake. Nyumbani kwako jifukize unavyotaka, lakini leo wanawake wengi wa Kiislamu kwa kutojua misingi ya dini yao wanatoka nyumbani wamejitia manukato, uturi, gari zima. Akipanda kwenye daladala, upepo ukimvuma tu, gari zima ananukia yeye tu, mwenyewe una fahari, wewe pale unachuma dhambi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke yoyote ambaye amejitia manukato akatoka ndani ya nyumba yake akaenda huko barabarani, mwanamke huyo anahesabika amezini, kwa sababu kila mtu atakuwa anamtamani. Kwa hiyo hijabu ni moja katika sifa ambayo inamtofautisha mwanamke wa Kiislamu na watu wengine.